Jisogeze mbele za Bwana, aha, kwa sababu mavuno yako karibu. Oho, jisogeze mbele za Bwana, aha, kwa sababu mavuno yako karibu. Oho, usije ukapepuliwa kama makapi na upepo.
Jisogeze.
Jisogeze mbele za Bwana, aha, kwa sababu mavuno yako karibu. Oho, jisogeze mbele za Bwana, aha, kwa sababu mavuno yako karibu.
Jisogeze.
Oho,
Usije
kama makapi na upepo.
Tumia
Darubini yako uangalie dunia imefika wapi. Tumia darubini yako uangalie dunia imefika wapi. Dunia imekwisha, dunia imekwisha, dunia imekwisha. Oh.
Tumia darubini.
Tumia darubini yako
Uangalie.
uangalie dunia imefika wapi.
Tumia darubini.
Tumia darubini yako
Tena uangalie.
uangalie dunia imefika wapi.
Dunia.
Dunia imekwisha, dunia imekwisha, dunia imekwisha.
Dunia. Dunia.
Nahisi kuna watu bado hawajanielewa. Nahisi kuna watu bado hawajanielewa. Nahisi kuna watu bado hawajanielewa. Nahisi kuna watu bado hawajanielewa maana ya darubini au maana ya magugu, maana ya darubini au maana ya magugu.
Maana ya darubini.
Darubini ni maombi ya Na magugu ndizo dhambi za
Maana ya magugu. Maana ya darubini.
Darubini ni maombi ya Na magugu ndizo dhambi zako.
Maana ya magugu. Maana ya darubini.
Darubini ni maombi ya Na magugu ndizo dhambi zako.
Maana ya magugu. Maana ya darubini.
Darubini ni maombi ya Na magugu ndizo dhambi zako.
Darubini. Maana ya magugu. Utakapoingia kwenye maombi, hiyo ndiyo darubini yako ya kuona dunia imefika wapi. Wengi wanadanganywa kuwa dunia tulizaliwa ikiwa hivi ilivyo, kwa sababu ya kutumia darubini vibaya, na ndiyo maana adui amewashambulia. Adui ameingia kwenye himaya zao, ndiyo makanisa wowo. Angalieni makanisa ya leo, imani imepotea kwa sababu ya
Mazoea ya dunia hii, watu wanafanya maovu wakiwa kanisani. Sasa subiri kipigo, kipigo, Mungu amekasirika, kasirika. Watumishi wa Mungu wamefikia hatua